Wakizungumza na ZBC nje ya kiwanda hicho, wafanyakazi hao wamesema wameanzisha mgomo huo kutokana na uongozi wa kiwanda hicho kutotekeleza agizo la serikali la kuongeza mshahara kima cha chini 300,000. Wamesema mbali na kugoma, pia uongozi wa kiwanda hicho umekuwa na mashirikiano madogo na wafanyakazi hao ya maslahi na kwamba kumekuwa na manyanyaso mengi kiwandani hapo.
Nafanya Drop Off Zanzibar kwenye mashine ya chupa. Hapa tumegoma kufanya kazi kwa sababu tumesikia tamko la waziri kwa mshahara umeongezwa kuanzia 145,000 mpaka 300,000 ambao utaanzia mwezi huu. Kwa hiyo hadi sasa hivi hatujaona tamko lolote la rais au kutoka sehemu yoyote kwa mshahara umeahirishwa mpya. Kwa hiyo sisi tutaka tuhakikishe vipi hili swala.
Hizi overtime sisi hatuzitaki tena, kwa sababu tunafanya kazi kuanzia saa 1 mpaka saa 11. Sisi binadamu gani? Tunatoka nusu saa tu tunaenda kupumzika. Sisi binadamu na maroboti? Na hiyo overtime ni ya lazima, tukitaka tusitake tufanye, tukikataa siku moja tu zogo, na halafu hatutilii. Mimi nimefanya kazi mwezi mzima, wamenitilia overtime masaa 15 na karatasi ushahidi huu hapa nao.
Hizi ni changamoto ambazo ni mbaya sana, kwa maana hivi sasa tayari ndo watu wanavunjia kazi, hata na wao wanakosa kazi kwenda mbele kutokana na hali hii, maana ndo kama hivyo wafanyakazi washagoma, wako nje. Sijui.
Aidha, wameiomba serikali kuingilia kati suala hilo ambalo kwa sasa umekuwa kero kubwa kwa wafanyakazi hao.
ZBC kusikia malalamiko haya ya wafanyakazi hawa kuhusu madai yao mshahara, uongozi wa kiwanda hicho umekataa kutoa ushirikiano, hali ambayo inapelekea sitofahamu kwa wafanyakazi ni kwa nini mpaka sasa hivi hawajatia agizo la serikali. Nikiripoti kutoka hapa kiwanda cha maji Zanzibar Drop, mimi Mtu Masaidi wa ZBC.